Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kuitazama runinga ya Citizen. Tunaendelea na mada yetu hii leo tukiangalia ni yapi yanayokumba sekta ya afya humu nchini. Na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu niko katika hospitali ambayo ni pili kwa ukubwa, hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi, hospitali ambayo kwa lugha ya Kiung'eng'e wanasema ni level 6, ambayo inahudumia ukanda huu wa North Rift ama kaskazini mwa bonde la Ufa na hata eneo lote la Afrika Mashariki hadi kufika kule Sudan. Lakini hapa kuna tatizo, kwani hapo jana wauguzi takriban 800 walianza mgomo wao, na hii leo niko na wagonjwa ambao pia hawajaweza kupata matibabu. Mama, njoo hapa tuzungumze. Wewe umekuwa na mtoto hapa, wauguzi wako kwenye mgomo, imekuathiri vipi? Umekaa hapa muda mrefu, mbona haujaweza kupata usaidizi? Unasema SHA haifanyi kazi. Anza kwa majina.
Kwa majina ni Mary Barasa, niko na mtoto hapa Eldoret, ametoka ICU for 7 weeks na bill imetoka ni 1.3 na sina hiyo uwezo wa kulipa hiyo bill. Sasa wame discharge kila mtu jana, sababu daktari ameondoka wote na hakuna usaidizi yote yenye tuko nayo, sababu tumepona wengine na hatuna uwezo wa kutoka. Sasa tunaathirika kulingana na magonjwa zingine zinakuja, sisi tunaenda tena kupata magonjwa kutoka nje, na sasa tunaambiwa tutoke, lakini hatuna uwezo wa kulipa. Kama mimi sina uwezo wa kulipa 1 billion 1.3 thousand, yani 1.3 shillings, na sina. Sasa nalia serikali, hii kadi ya SHA inatusaidia vipi? Sababu mimi huwa nalipa, lakini wananiambia ICU haisimamii. Ha? Niko na uchungu sana, mtoto wangu kulia tu, kukaa ndani akiniuliza nataenda shule siku gani. Niko na watoto wengine wako Nairobi, wako high school, na mimi sina uwezo kabisa, niko single mother. Ninalia sababu sina uwezo, watoto wangu watakuwa wezi Nairobi, niko peke yangu, mkono ya mtu mmoja. Imagine serikali penye mko mnisaidie niondoke mahali hapa na mtoto aende shule, yu amepona, lakini sina hiyo 1.3. Pole, yani serikali kweli mnisaidie haki, mnisaidie kabisa.
Umekaa hapa muda gani?
Nimekaa 3 months. Sina pesa, wananiambia nilipe. Nitalipa wapi? Ni wasola. Nafanya kazi ya nyumba. Na hiyo saa hii kazi ya nyumba sina. Saa hii imeisha kutoka vile niliingia hapa January. Sina kazi, sina payroll yoyote nalipwa. Mtoto anataka matunda, anataka sabuni, sina. Wenye wako nje wananihitaji, school fees nafaa nilipe high school, sina. Nalia serikali penye mko, tafadhali mnisaidie niondoke. Niende niangalie watoto wangu wako nje please. Serikali mnisaidie, niko na SHA nalipa lakini hainisaidii.
Pole mama, pole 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 mama, pole sana, pole mama.
Mnisaidie tafadhali.
Njoo hapa. Unaitwa nani? Umekaa hapa muda gani? Mtoto ana tatizo gani?
Mi naitwa Mama Leshan, mtoto wangu, but niko na second born anaitwa Luna. Alipatikana ako na ugonjwa wa moyo kutoka Narok, nikamleta huku akakaa ICU pia 12 days, naitishwa 300,000. Hiyo pesa ni mingi sana kwangu, lakini siwezani kulipa. Sasa nimeambiwa kama niko na title, title natoa wapi? Na mi naishi rental, hata ile rental naishi vitu zangu zimewekwa storage, sijalipa kuanzia Januari, mtoto wangu kuanzia kuwe mgonjwa. Sasa nimeambiwa nitoe title, hiyo title kuanzia hapo natoa wapi? Si rent nimetupwa nje, sasa nashindwa sasa nikirudi nyumbani ninaanzia wapi? Na nimeacha mtoto mwingine under 5 years, huyu ako na ugonjwa wa moyo, clinic bado zinahitajika nikirudi. Sasa mimi nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza nisaidia, kama serikali inawezana juu SHA yes, ninalipia. Niliambiwa nilipie miezi karibu 4, nikaomba hiyo pesa nikalipia juu nalipa per month 550. Haijanilipia ICU, ati inanilipia tu ward. Na mtoto wangu akikaa hapa anaendelea kushikwa na infection, tumeambiwa tutoke. Madawa zinahitaji kupreserviwa bado kwa fridge. Hiyo service hakuna bado, unashindwa hata ukipeleka hiyo dawa na mtoto ako na ugonjwa wa moyo anazimia any moment, nitasaidika aje? Sasa mimi nilikuwa tunaomba mtafute means ya kunisaidia ndio hata mtoto wangu apate nafuu bado.
Asante, asante sana. Tuzungumze na mama mmoja. Mama, pengine okay. Naam. Daktari, wewe ni umekuwa katika hospitali hii, mgomo wa uuguzi umewaathiri hospitali hii. Tumetembea hapo, tunaona kila kitu imesalia mahame, wale ambao ni wagonjwa bado wanaambiwa waondoke. Hali iko namna gani?
Mgomo huu wa wauguzi iwapo utashika kasi, inamaanisha kazi zote zenye kwenye hospitali zitalemaa.
Kwa hivyo tunasihi serikali kuu na management ya MTRH kuhakikisha kwamba haya matakwa ya manurses wetu yamekuwa handled on time, kwa maana inalemaza kazi zote. Kila sehemu ndani ya hospitali inahitaji nurse. Pale casualty mgonjwa anapoingia ni nurse anafanya vitals na kazi zote zile. Kwa hivyo tunafanya kazi bako kwa bako, tunafanya kazi kwa umoja. Kwa hivyo hawezi toa kitengo kimoja na kingine kiendelee. Kwa hivyo tumelemazwa sana na tunahitaji hospitali na serikali kuu iangalie ndani ya matakwa yao na matakwa ya wafanyikazi wote kwa jumla, kwa maana shida ambazo wanazizungumzia ni shida zetu za kila mtu. Kwa hivyo wakisuluhisha hizo shida kijumla, inamaanisha kwamba hiyo ndio mwisho ya kuweka migomo, kwa maana yale matakwa ambayo madaktari walipigania ndio yale yale ambayo nurses nao wamepigania.
Daktari, pengine wewe uko kwa ukaribu na wagonjwa, SHA inafanya vipi katika hospitali hii?
Asante. Nitaongelea SHA kwa general. SHA ni mfumo ambao haufanyi kazi. Kwa maana SHA inafanya kazi tu kwa wanasiasa wanaposimama juu ya magari zao kuzungumzia mfumo huu, lakini pale kwa ground, and I will say it again, it never goes wrong, it starts wrong. The problem is in the format of SHA. When they were rolling out NHIF, NHIF was not so crippled not to walk up, not to walk on itself. Now we wonder why they brought another overlaying form of SHA. SHA has a problem in its founding. So hauwezi unda msingi ambao uko dhaifu sana, alafu baadaye unagundua ya kwamba huu msingi ni wa kisiasa. Sasa tunataka utengeneze huu msingi uaddress mambo ya afya. Huo msingi uko chini, na sasa hivi SHA haitafanya kazi. Ni muda tu hii SHA itaanguka, kama venye BBI, ni muda tu itaanguka, kwa maana imeanza kutokomea, imeanza kulimbilimbi hivi, inaenda chini. Serikali ikitaka, ikiwa mwerevu sasa hivi, inafaa igeuze mfumo wa matibabu, iondolee SHA, iweke mfumo ambao utafanya kazi na utasaidia wagonjwa. Asante sana.
Naam, asante sana. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Vile umeweza kusikia wagonjwa ni vilio vya uchungu, kwani wengi wanasema wamekawia katika hospitali hii. Kuna wengine tumezungumza nao wamekaa katika hospitali hii takriban miezi 7 hawajaweza kwenda nyumbani kwa sababu hawana uwezo wa kulipa ile gharama ya matibabu katika hospitali hii. Wagonjwa ni wengi ambao wamefika hapa wanatafuta matibabu, lakini kwa sababu ya mgomo huu wa wauguzi 800 umelemaza shughuli yote katika hospitali hii na hakuna lolote linaendelea katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi. Kutoka Nakuru kwa Evans Asiba. Asiba, sijui Nakuru kuna nini?
Sana Wanyama, ukiwa katika mji huo wa Eldoret, au niseme kwamba jiji mlipata kwa hadi ya jiji juzi tu. Hapa ni kaunti ya Nakuru. Mimi ni Evans Asiba, tukiwa hapa tutakuwa tukizungumza na wauguzi pamoja na wale matabibu, pengine watuambie hali vipi, walianza mgomo lini na mambo yepi ambao waliona kwamba yaliwachochea wakayashiriki mgomo kufikia sasa hivi. Pengine tukianza tu kwa kujitambulisha majina, tuambie mmekuwa mgomo kuanzia lini na mambo gani ambayo yaliwasukuma kuanza mgomo.
Kwa jina naitwa Jacqueline, mi ni ofisa tabibu katika kaunti ya Nakuru. Tulianza mgomo mwezi jana tarehe 19, tarehe 18, na tulienda mgomo juu tumekuwa kwa contract kwa miaka 5 na hatujaweza kuwa absorbed katika kazi za kudumu ama ile contract ya kudumu. Sasa tumeenda mgomo na pia hatujalipwa gratuity yenye tumekuwa tumefanyia kazi kwa miaka 5, ndio maana tumeenda hiyo mgomo.
Pengine tuseme kuwa kwa mfano uliajiriwa lini wewe, na wakati huo mkiajiriwa mambo ilikuwa vipi? Ahadi zilikuwa zipi, na ukiangalia ni zipi zimetimizwa na ni gani hazijatimizwa, na pengine iwapo kumekuwa na jitihada kutoka kwa serikali kwa au serikali ile ya kaunti kutaka kujua mambo haya yatasuluhisha vipi ili wagonjwa wasizidi kuteseka?
Mimi niliajiriwa mwaka wa 2020 Mei, na tulipoajiriwa kulikuwa na changamoto ya COVID-19 na tuliweza kufanya kazi katika hizo center za COVID-19. Ahadi zilikuwa mingi wakati huo juu wakati mwingine watu wa kaunti walituambia watatuchukua katika kandarasi za kudumu wakati COVID itaisha, but hizo ahadi hazikutimia. Pia tumekuwa na challenges because national government pia wamekuwa wakitoa hizo memos, wanasema watatuajiri but hatujaajiriwa.
Wanasema watatulipa contract, hata zinakuwa gazetted, but hatujapata hizo pesa. So changamoto ni mingi because ukiangalia pesa zenye tunapata ni almost quarter ya wengine ambao wako katika hizo kandarasi za kudumu. So hizo ndizo challenges zenye tuko nazo.
Unafikiria lipi lifanywe kwa sekunde?
Venye sisi tunataka ni Wizara ya Afya. Wizara ya Afya iweze kufanya ile budget wapeleke kwa bunge, ipitishwe ili watu wa UHC waweze kuchukuliwa katika kandarasi za kudumu na pia waweze kubudget mambo ya gratuity. Na pia ukienda kwa county wanasema sisi si wafanyakazi wao. Kwa hivyo Wizara ya Afya inapaswa kuleta payroll kwa county ili tuweze na walete na pesa. Juu county wanasema wakipewa pesa watatuchukua katika kandarasi za kudumu. Kwa hivyo watenge hiyo pesa kwa Senate na pia kwa Parliament ili tuweze kuchukuliwa katika kandarasi za kudumu. Na pia Senate na Parliament tumepeleka petition mara mingi, hata tumechoka, tumekufa moyo. Tunaomba tuchukuliwe katika hizo kandarasi za kudumu na hiyo budget iwekwe, isikuwe tu promise kwa miaka 5. Asante.
Tupate sauti ya muuguzi, njoo tu hapa dada tu, ukianza kwa kujitambulisha majina, pengine tuambie nyinyi mlianza mgomo wakati gani, iwapo mlianza wakati sawa na wale matabibu walioanza tarehe 18 mwezi jana, nyinyi mlianza lini na mambo yepi yaliyowapeleka mgomo?
Kwa majina ni Becky Doris kutoka Nakuru, hapa Nakuru County. Mimi ni nurse. Well, mgomo yetu tulianza mwezi wa pili tarehe 3 hapo. Mambo mengi yalisababisha hii mgomo iendelee kwa sababu vitu mingi there are a lot of issues, yeah, that caused for us to go for the strike. Our issues are almost similar na zile za clinical officers. We are almost the same because sisi ni wauguzi wote. Kuna mambo mengi yanayofanyika that tunahitaji okay, we need a proper job designation ndio tuweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu how do you una expect ni hudumie mgonjwa aje na my terms of employment ni mbaya? It is not fair. Also, there are a lot of things that the government ili to promise when we were working, we were employed during the COVID time in 2020. We went through a lot during that time. Kulikuwa na issues mingi sana, watu wengi walikufa, wenzetu wengi walikufa during that time. It was a tough time kwetu, yeah? And during that time tuliambiwa tutawekwa on permanent and pensionable after the contract expires, but that did not happen. Contract ili expire, we were renewed for another year contract, of which during that year ilikuwa watuchukue as permanent and pensionable. Hiyo haikufanyika. After hiyo contract iliisha, tukawekwa tena another contract for 3 years. Unaona? So during that 3 years tena wakasema we were supposed to be, during that 3 years tutachukuliwa as permanent and pensionable. That did not happen. Mikutano mingi sana imefanyika on the same same issue for a long time. Kumekuwa na mikutano mingi za Ministry of Health and any other, all the others, but it has not happened. But for us now, all we demand is our gratuity, our payment, fair payment as the rest of the people who are working, because we work on the same job and all that.
Tupate sauti ya mwisho tu. Ndugu, umekuwa mwanaharakati katika kaunti ya Nakuru, mtetezi wa haki za kibinadamu, unafikiria mgomo ambao umekuwa hali vipi?
Okay, actually I'm so much disappointed. Nimeshangazwa sana na viongozi wetu. Mambo ya access to healthcare is something that we should not gamble at all. Ni kwamba migomo hii ambayo iko ina affect service delivery na unakuta kwamba wale commoners wanakosa ku access to those healthcare services. Na unapokuta migomo inapokuwa, wale ambao ni maskini, wale ambao hawana uwezo, ni kwamba that is ni indicators ya kwamba watu wengi sana watakufa kwa sababu ya kukosa ku access to healthcare. I think our leaders should wake up to their constitution duty and arise to the occasion and correct matters of service delivery in terms of making sure kwamba wale watu, the healthcare service providers, wanalipwa vizuri. Issue ya mgomo iishe kabisa permanently. Tukuwe na structures ambayo ya kuhakikisha kwamba mambo ya migomo katika healthcare ya kwamba haiko.
Yeah.
La mwisho kwako, tumeona jana wawakilishi wadi wakiwa katika mkutano wao Nairobi, wanazungumzia swala nzima la kuongezwa mshahara. Hawajazungumzia mahali popote pa hawa dada zetu, ndugu zetu wanaotutibu. Unafikiria ni unyoya au nini?
Unfortunately viongozi wetu ambao ni MCAs ni kwamba they are so much cautious mambo ya personal interest na kuongeza mishahara zao, lakini there are critical issues ambazo zina affect mwananchi kama healthcare ambao wanastahili kuzi address. Asante.
Haya basi, mliosikia wawili hawa watatu hawa wakizungumza nasi wakituambia hali ilivyo. Hii ni kaunti ya Nakuru, tukisema tu kwamba hali mgomo huu umekuwa wa madaktari wale matibabu wauguzi wakianza mgomo wao tarehe 3 na wale wa clinical officers nao wakianza mgomo wao tarehe 18. Tangu hiyo wakati hadi sasa hivi hali ikilemazwa katika hospitali zile za umma, ni hali ambayo imeleta shida na wagonjwa wengi wakitabika kupata matibabu. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukirejea hadi studio ambapo mwenzangu Rashid naye ataendeleza maskani na Rashid katika mazungumzo haya leo. Mimi Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Naam, shukran sana mtazamaji, tumeweza kupata maoni mseto kuhusiana na hali ilivyo ya afya kutoka kwa Wanyama na baadaye Asiba pia vile vile akazungumza na wakazi wa Nakuru, na ukiangalia ni kwamba matatizo yapo, lakini kitu ambacho kipo ambacho watu wengi wanaulizia ni kwamba kuna wakati kunakuwa na shida kama alivyoweza kuzungumza daktari, mnakwenda mnafanya vikao, kunakuwa na maandamano, baadaye kunakuwa na migomo kumradhi, alafu baadaye mnakuja mnasema tumeelewana. Nasema mimi kama Peterson Wachira tu ambao nawakilisha tumeelewana. Ndugu zetu nao pia vile wauguzi wasema tumeelewana, madaktari tumeelewana. Siku mbili na nusu hawaja wamekataa makubaliano. Sasa nafika mahali kama kuna Mkenya amekaa anashindwa. Sasa shida ni hawa viongozi, shida ni serikali. Na nitakuja kwako Peterson Wachira. Huwa mnaposema mmekubaliana ni kitu gani huwa mnawaka mpaka mnapotoka mnasema mnapeana mikono mkisema hii kila kitu iko sawa, alafu mwezi mmoja na nusu tena tutakuja kusema hawakuweza kutimiza tulichokuwa kimeamua. Ni nini ambacho kipo upande wenu ambao mnaamini kwamba hichi kikifanywa kitasaidia bila ya watu kwenda katika meza za mzungu kuweza kuzungumza?
Asante sana, na niseme shida kuu tulio nayo, viongozi wetu sio waaminifu. Nasema hivyo kwa nini? Kama sisi maafisa tabibu tuliweza kwenda kwa mgomo mwaka uliopita. Yale malalamishi tulikuwa nayo ndio pia tumekuwa nayo kwa huu mwaka, kwa sababu malalamishi yetu ilikuwa ni tulikuwa na hawa wenzetu ambao wako katika kandarasi hizi duni za Universal Health Coverage. Tulikuwa na mambo ya wanagenzi ambao pia tumerudia pale, na pia tulikuwa na mambo ya CBA na mengine. Wakati tulienda kwa ule mgomo, tulikuwa tumeenda kwa sababu koti ilikuwa imeelekeza waajiri wetu, serikali za ugatuzi na pia ile wizara ya afya, waweze wakaketi na sisi na tukaweza kumalizia mkataba wa jumla ama CBA. Hawakufanya lile. Tukaenda mgomo miezi 4, na ndio maana tulienda mgomo na koti ikawaambia lazima muendelee kuwalipa mshahara kwa sababu nyinyi ndio mmekosea. Ukiangazia yale mambo ambayo tunaangalia kama suala la UHC ni swala tumeongelea sana, kama vile ndugu yangu Panyako alisema. Mwaka wa 2023 tulichukua petition tukapeleka kwa seneti. Ile kamati ya leba ikaweza ikaketi chini ikamalizia na ikapatiana recommendations. Ikasema ya kwamba ni muhimu hawa watu waweze kufuatilia kisheria, wakaweza kuwekwa kwa kandarasi za kudumu, kwa sababu ile kandarasi inaenda kinyume na sheria. Na kinyume na sheria ni kwamba, la kwanza, sheria yetu ukiangalia ile katiba yenyewe Article 27 inakataa ubaguzi. Lakini ukienda kwa ile Employment Act Section 5 ambayo inaongelea ubaguzi, inasema kama uko na wahudumu wa afya wawili ama wahudumu wote wawili, wafanyikazi wawili wanafanya kazi ambayo ni sawa, lakini mshahara unaolipa sio sawa, ule ni ubaguzi katika kazi. Na ile Public Service Commission, yule mwenyekiti alikuja kwa sababu tulikuwa tumeitwa na seneti, na akasema kwamba wao wameweza kutoa ile advice kwa serikali za ugatuzi na pia wizara ya kwamba ni vyema waweke kwa kandarasi za kudumu na pia walipe mshahara sawa na wenzao ambao wako katika ile PNP ambao ni sisi. Halikufanyika. Mwaka jana wakati tulienda kwa mgomo ule wa mwezi 4, tuliitwa kwa bunge Kamati mbili za afya ya Seneti na ile bunge National Assembly zikaketi pamoja. Wakaita baraza la magavana, wakaita waziri wakati ule Nakhumicha, wakaita makatibu, wakaita treasury na kila mtu. Na wakati tulikaa pale kulikuwa na resolution, wakasema basi tutaendeleza kwa miaka 2, tutafute hela, ndio wakati tunafikia kumalizia ile kandarasi tutakuwa tumewekeza pesa za kuwaweka katika kandarasi za kudumu.
Naam.
Sasa mwaka huu tumeangalia kwa sababu kama vile ndugu yangu anapenda kusema hapa, siku njema huonekana asubuhi. Na asubuhi ya UHC wanaangazia ile bajeti ya mwaka wa 25-26. Wakati tuliweza kuichambua tukapata hakuna hela zao, kwa sababu wanahitaji bilioni 7.8 ndio wote waweze wakawekwa katika kandarasi za kudumu, na lazima wawekewe katika ile wizara kuu, ndio wakishawekewa pale waweze wakatumwa kwa ugatuzi. Na ndio tukatokea sasa, wakajitokeza wote na wakaamua kwenda kwa mgomo. Na ningependa kuclarify ya kwamba yule uliona tumesitisha mgomo sio wa UHC. Tulikuwa tumepatiana notice mbili. Notice ya UHC clinic officers ilikuwa kando, na tuliweza kusema ya kwamba huo mgomo unaendelea hadi wakati watakapopata kile ambacho wanakitafuta, ambayo ni kandarasi ya kudumu.
Kwa hiyo huo unaendelea.
Huo unaendelea. Lakini swali uliuliza ni kwa nini tunaingia kwa makubaliano alafu kidogo kidogo hawatimizi. Na nadhani niliweza kuelezea kama ya SHA tumeweza kutia sahihi hadi the highest office. Nani angefikiria ya kwamba waziri ametia sahihi, a junior officer mwenye amekaa pale chair na CEO kwa SHA atakataa? Na ndio maana tunasema kuna utapeli. Ukiangazia mambo ya CBA, mambo ya promotions na mengine, tuko na return to work agreement ya 2024 ambayo imewekezwa kotini, ambayo ni jaji aliitisha, ambayo ni order of the court, lakini bado wanakataa kuimplement. Kwa hivyo wakati tunarejea, tunakuaga tumeweka mikakati ambayo tunaona kisheria imewekezwa na hauwezi ukaruka, lazima ukatimiza, kwa sababu hata sasa tutarudi kotini na tutafile for contempt ndio koti iweze kuwasukuma.
Naam.
Kwa hivyo shida ni uaminifu wa viongozi ambao tuko nao, na pia viongozi ambao hawana haja na afya. Wengi wao wameweza kuinvest kule kwa private healthcare, na kusema ukweli, sisi tumefika mahali tunaona ni kama viongozi wetu hawataki afya ya umma ikafanya, kwa sababu wao wenyewe wamefanya biashara kule kwa afya na wanataka Wakenya waende kule kwa kibinafsi ndio waweze kupata zile hela.
Naam, kauli nzito sana kutoka kwa Peterson Wachira, anasema kwamba wewe unadhani kwamba pia ni njama ya kwamba ili swala zima la afya kwa wote katika masuala ambayo wanategemea afya hii, sio kule katika hospitali za kibinafsi, ni njama kwamba isiwahi imarika hata siku moja, kwa sababu ikiimarika itakuwa pigo kwa wengine ambao wamewekeza.
Inaweza kuwa ni njama na pia inaweza kuwa isikuwe njama, kwa sababu ukiangalia kaunti kama ya Kajiado, tangu hii mambo ya SHA ianze haijawahi peleka pesa hata mwezi moja. Kwa hivyo kama haijapeleka pesa, uta expect wale wenye wanapeana hizo huduma wakupee huduma wakisema kwamba SHA italipa, sababu kaunti yenyewe haijapeleka pesa. Na kaunti yenyewe ukiuliza pesa imeenda wapi, wanasema haikutoka kwa national government. Lakini haya mambo yote vile mwenzangu amesema, njama ya kuiba pesa ndio ya hali ya juu. Hata hivi nilikuwa mahali pengine nikasema, unajua hii kitu ya kutoa IT, ya kuimprove IT ndio ati vitu ya SHA ingiliene. NHIF ilikuwa imesema wanahitaji milioni 700 ndio kuweza kutengeneza hiyo IT kwa kile kiwango ambao walikuwa wanataka kwa mambo ya SHA. Lakini wale wengine wakaingia wakasema, wakaenda Safaricom wakaweka 52.4 billion. Kidogo kidogo wakaleta wakora wengine, sijui kina.
Lakini wale wamesema kwamba wale wanatumia pesa zao mpaka mwanzo, wakiona kwamba system imefanya kazi, kila kitu kimekuwa sawa, ndio watakuja kuangalia ni namna gani watalipwa. Ikiwa itakuwa imeharibika, pesa yao pia imeweza kupotea.
Lakini wasikiza nikueleze.
Naam.
Wao Safaricom wakasema 52.4 billion. Wakaleta wakora wanaitwa Hatani, hata bila kufikiria, wakasema 2 times 2. Ikaenda 104.8 billion. So ni ufisadi. Hata mtoto wa Nazareth atakwambia hii ni wezi. Direct stealing from Kenyans. What was the rationale ya kufanya times 2? From 52.4 to 104.8 billion. Huu ni wizi. Kwa one way, nataka kuexplain sasa nikumalizie.
Lakini kuna swali moja Panyako. Explain swali moja, ndio swali moja.
Sasa hata kama haijalipwa, hii pesa inakusanywa, haipelekwi kwa hospitali, ndio siku ya kulipa hii wakora ikifika pesa ikue.
Naam. Ndio swali moja Panyako, na umesema vizuri. Kama nyinyi ambao mnawakilisha hawa wauguzi, Nyinyi mliletwa katika meza ya mzunguko wakati tunazungumza masuala ya kuhama kutoka kwa NHIF kwenda moja kwa moja katika SHA. Maanake mnavyozungumza ni kwamba nyote hii SHA muitaki na mnasema kwamba haifanyi kazi na ina shida fulani. Je, mlishirikishwa ama pia nyinyi hamkushirikishwa? Maanake ni swala ambalo Wakenya wangependa kujua, maanake nyinyi ndio wadau muhimu. Je, mlishirikishwa ama hamkushirikishwa?
Sisi hatukushirikishwa, na hata ukishirikishwa maoni yako hayatachukuliwa. Kwa mfano mwenyekiti wa hiyo SHA, si ni mtu ako na hospitali yake huko Nakuru ya private. So yeye akivuta kamba anavuta ikienda kwa private. Hawezi kuvuta kamba ikienda kwa public sector. Ikiwa kama hii ndio SHA, then tunasema NHIF bado iko superior, yani ilikuwa mzuri kuliko hivi vitu wanatuambia SHA. Sababu lengo na madhumuni ya SHA ilikuwa ni kwamba kila Mkenya awaye yule, awe maskini ama tajiri, awe na uwezo wa kwenda hospitali na atibiwe. Na tukasema kwa Kiingereza kwamba universal health coverage is free if it's universal. And if it is free, it's public. And if it's public, it is funded not by levies, but by tax. Kwa hivyo inatakikana hii mambo ya kukata wafanyakazi ati kulipa mambo ya SHA itolewe, waweke tax kwa kitu fulani ya ambayo kila mtu analipa. Kwa mfano, weka tax kwa mafuta. Hata mimi ndugu yangu sina kazi na kule nyumbani, na ndugu yangu ananitumia shilingi 1000. Nikienda kununua mafuta ya taa nimelipa tax ya nini? Ya kwenda hospitali. You cannot take watu milioni 4, 3.9 million people ati watoe pesa ya kusimamia watu milioni 55 kwa upande wa afya katika taifa. Ikiwa kama wanataka ikuwe universal, huwezi kutumia mambo universal kama sio free, na kama si huduma za bure, na kama ni ya bure ni lazima ushuru ufadhili, na ushuru unatoka kwa wananchi. Kwa hivyo haistahili kama ni universal health coverage mfanyakazi yote akatwe pesa.
Na maoni mazuri, pengine ushapata fursa kukaa na waziri, maanake mnakutana naye, mna maoni mazuri mnazungumza, mshakaa na waziri wa afya na mkamweleza kwamba kweli tunakuelekea siku nzuri, turekebishe hapa na hapa. Mshafanya vikao na waziri ambaye yuko madarakani kwa hivi sasa?
Wajua, mimi nitakwambia kitu moja. Tumekaa hata mimi nakaa na wabunge, hata hii maoni nakwambia saizi ya kwamba kuna wabunge tayari wameanza kuangalia mswada kusema kwamba tuondoe taxes kwa levies kwa wafanyakazi, tuweke tax kwa mafuta ambayo kila Mkenya, hata uwe maskini kiasi gani, hata nikikutumia pesa ukiwa pale sokoni na unajua unakunywa pombe yako unapakisha shilingi 50 ya kununua mafuta ya taa, wewe umelipa ushuru yako kwenda hospitali, kuliko kulimbikiza watu pamoja. Mimi ningependa kuambia kwamba mawaziri ambao tulio nao saa hii, na nitakubaliana na wale wanasema, mimi sijui mifumo ya siasa, lakini we don't have ministers in Kenya. We have secretaries. They are secretaries just like your secretary. They cannot make decisions. Tunataka turudi mfumo ya mawaziri watoke kwa bunge. Hao ndio mawaziri. Mtu ambaye akiwa hatakubaliana na rais, ataambia rais kwamba hapa sikubaliani na wewe. Na rais akisema mimi nimewachana na hiyo kazi, wacha niendelee na kazi yangu ya ubunge. Lakini hawa umetolewa mahali, umewekwa, ukifanya mwewe unafutwa, hauna mahali unaenda. Kwa hivyo shida kubwa tuko nayo hapa Kenya ni huu mfumo. Tulichukua mfumo wa Amerika tukaleta hapa Kenya. Na sisi ni maskini.
Na ile watu walisema kwamba utaboresha tendakazi. Watu walisema kwamba ukileta mtu mwenye utaaluma ama mwenye taaluma fulani kuliko mwanasiasa, kwa hiyo ni njia moja kuhakikisha kwamba kutakuwa na ueledi na ubora katika wizara zetu. Na wewe unasema kwamba hiyo sio sawa, afadhali turudi ile ya zamani.
Haijafanya kazi, wewe umeona mwenyewe. Haijafanya kazi kwa sababu zamani mawaziri walikuwa na nguvu. Waziri alikuwa hata anamwambia rais, hii nimekataa. Kwa sababu anajua waziri is answerable kwa wananchi kwa sababu amechaguliwa, answerable kwa rais na answerable kwa bunge. Hapa tuko na mawaziri ambao they are only answerable to one person, the president only. Hawana uwezo ya kufanya chochote. Sasa hata mimi ukiniambia tu waziri fulani afanye kazi atatolewe, mimi nakucheka tu. Huyu ni secretary, hizi waziri, they are secretaries.
Na mtazamaji, ni kauli nzito ya Seth Panyako, sema hawa ni karani tu ambao wanatekeleza kile ambacho rais anataka, lakini anasema kimtazamo wake turudi ile mfumo wa zamani kwamba baraza la mawaziri lio linachaguliwa ndani ya bunge, kumaanisha kwamba mtu asipokubaliana na hoja ya rais ana fursa ya kurudi bungeni kutekeleza majukumu yake. Lakini hii ya kwamba ni wewe tu ukitolewa umeenda nyumbani kwa sababu ya hofu ya kukosa ajira, Seth Panyako anasema itakuwa ni vigumu sana kupata maendeleo. Najua hapa mwenzangu mmesikia nataka kuweza kuchangia sana. Kuna kitu nataka mtafakari, nikirudi tuje niulize. Sisi tunaambiwa kwamba SHA inafanya kazi. Ni makosa kidogo tu, lakini SHA inafanya kazi. Nyinyi hapa mnawasimamia wale ambao wako kule hospitalini ambao wanatoa huduma. Nyinyi mnasema SHA ina tatizo. Sasa hii SHA inafanya kazi, na kama nyinyi ndio ambao ndio wasimamizi kule, ndio ambao mnapambana nao, mnasema haifanyi, ni nyinyi Hamtaki kukubali ama SHA kweli ina shida? Nitakuja kwako daktari uje uzungumze. Naona pia nikitaja SHA unanuna, hutaki hata niendelee kuitaja SHA. Lakini nikirudi nitakupa nafasi Daktari Miskellah tuangalie hii SHA kweli kama ifanye kazi, na hawa ndio wadau muhimu, watuambie matatizo ni yapi, angalau wizara na wale wahusika wayachukue. Lengo letu ni afya ipatikane muda wowote, wakati wote, mahali popote. Mengi baada ya muda usio mrefu.